Unajua hii serikali imeweka Kenya is a construction center. Talanta Stadium inajengwa. Serikali ambayo inafanya kazi huwezi pinga. Mimi ni wa KANU na niko kwa serikali. Unajua kupinga serikali, si leo tumeamua tuongee vizuri, mtu wa opposition aseme yake, tukiwa tumenyamaza, na sisi watu wa serikali bado tuseme yetu kama tumenyamaza. Asante. Unajua kupinga serikali ni rahisi sana, na ndio maana watu wengi wako kwa opposition, kwa sababu kupinga serikali ni kupiga tu mdomo tu, lakini kupinga ile serikali inafanya kazi ni ngumu zaidi, kama hii yetu hii inafanya kazi. Unajua hii serikali imeweka Kenya is a construction center. Saa hizi Kenya kila mahali inajengwa. Affordable housing iko kila county. Nairobi hapa affordable housing iko kila sub county. Tunajenga nyumba. Unaona? Ya pili, hii Talanta Stadium inajengwa. Serikali ambayo inafanya kazi huwezi pinga kwa sababu hauna facts. Nataka nianze kusema hivi. Unajua opposition, kuna timu kubwa sana ya opposition, lakini ile kitu wanafail kutuambia nani wanamleta kwa meza, kwa sababu it is only 14 months tuende kwa uchaguzi. Sisi pande ya serikali tunajua sisi, unajua Wakale wanasema kwanza, Baringo wanasema nenyoteta, yani ng'ombe yenu. Sisi ng'ombe yetu tumekuja nao kwa barabara, kwa soko ni William Samoei Ruto, huyo ndio ng'ombe yetu. Na lakini hii watu opposition, kuna Matiang'i hapa, kuna iko Matiang'i, iko Sifuna, unaona, iko Babu Owino ako pale anataka Orengo, iko hii jamaa ya Wamunyoro, iko ile jamaa tunamjengea barabara kwake. Yani watu ni wengi, na shida yenu ni hamjatuambia ni nani mnamleta kwa debe, kwa sababu leo hii kwa Linda leo hii hata kwa hiyo Linda Mwananchi yenu, Caleb Amisi ashavuruga, amesema kama Sifuna njia yake ni kupeleka tu kwa Munyore, hiyo yeye hapo yeye tawe. Na amesema huyo ndio mtu ambaye anatumia akili peke yake kwa hiyo Linda Mwananchi. Hao wengine wote wanatumia akili ya mfuko. Na tunajua juzi walikuwa wanapewa pesa na Jubilee, na mtu wa Jubilee ameconfirm hapa, walikuwa wanapewa Sifuna pesa, lakini baada ya Sifuna kushinda kuleta ODM kwa Jubilee, sasa tena wamemwacha. Sasa Sifuna ni yatima, anaenda Wamunyoro. Na ndio maana Caleb Amisi amesema hiyo hapa, hiyo hapana, hatuwezi toa William Samoei Ruto, daktari mwenyewe ambaye anajenga barabara, tuweke yule mtu wa shareholders, hatuwezi. Na ndio maana sisi tunawaambia kama mtajipanga nyinyi watu opposition, hii mtatutanawa na nyinyi asubuhi mkono. Asubuhi saa 5 ni mbali. Saa 2 asubuhi hapa tutakuwa tumerudisha William Samoei Ruto kwa debe. Kwa sababu gani? Yule mtu ambaye mkitupea tutaogopa ni huyo Sifuna, na Sifuna ako na machungu na sisi, kwa sababu Sifuna alikuwa anataka kuwa minister wa interior na tukamnyima hiyo kiti. Sasa vile tulimnyima, akaanza kupinga serikali hata kabla baba akufe. Sasa tunajua njia yenu na tunajua hamna candidate, kwa sababu Kalonzo anasema kama sio yeye aendi na opposition. Wamunyoro pia anasema mimi nikipata nafasi kidogo hivi lazima nifike kwa debe. Haya, Orengo pia anasema is the oldest. Orengo anasema is the oldest, na hiyo changa yake yote anasema is the oldest, lazima afanye nini? Lazima afike kwa debe. Unaona? Lazima afike kwa debe. Haya, Babu kwanza nyinyi watu wa opposition mumeua nyota ya Babu Owino. Babu alikuwa ametoka amenawiri vizuri, lakini Pauline Njoroge akapiga piga sabu yake na kina Gen Z hapa wakamaliza Babu. Sasa saizi wameamua hao wanakaa na Sifuna. Sasa hii one month ago wimbo ilikuwa ni mimi ndo Sifuna, mimi ndo Sifuna, mimi ndo Sifuna. Saa hii simseme nyinyi ndo Sifuna nisikie. Mshawacha nyinyi ndo Sifuna. Mumemwacha, mumewacha, mumewacha sisi ndo Sifuna. Unaona? Order, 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 order. Mimi haya. Wacha tumalize. Wacha tumalize. Mimi najua, oya, order, order. Order. Wacha niwaambie. Mimi najua huyu ndugu yangu Isaac ni mtu ya Orengo. Huyu ni mtu ya Orengo. Huyu ndio mtu wa Sifuna peke yake. Sasa nyinyi wote mnajipanga. Mimi najua vizuri sana. Sasa mimi nitakwambia wote opposition, mjipange vizuri. Msipojipanga.